Labda imekufikia eh. Kiwa hapo kwa wasanii wewe unaonaje hiyo beef? Hiyo beef ya Octo na Kali tena imerudi.
Hiyo beef inakuanga ku clout chase. Mi hapo najuanga kunanga beef. Huko okawia sana wanaona ni kama mmeacha kuwa follow sana, wanabonga tu. Hiyo beef sijai, hiyo beef nilikuwa naichukulia serious nikiwa mtoi.
Sasa
After nimekuwa mbigi nikaona watu ile utupimanga tu wazimu.
Anatupima nini?
Hakunanga hapo beef.
Hakuna beef na venye Octo alimdiss.
Hakunanga hapo beef.
Ama labda na market.
Kila mtu ana market mwingine.
Si unaona nani Kaligraph sasa anauza hizo manguo zake.
Wewe ulisikia ngoma ya Octo lini last?
Mimi Octo kwani namsikizaga? Mimi siwezi sikiza Octo.
Alafu lakini sasa umemsikia vile umesikia beat, si ndio? Si umemfuata?
Sijafuata, mimi nimesoma tu kwa mtandao.
Kwa mtandao kwani ulimuonea wapi?
Si ndio hii hapa hii sijui ni BTG news.
Si ulifuata? Si uliview? Si uliview?
Lakini si kwa channel yake.
Hizo ndio vitu zinamsaidia. Hizo BTV akipost pia zinamsaidia.
Hapa mimi naona alikuwa na market, ana market kali.
Huyu jamaa ana gain, huyu jamaa ana gain. Wewe ukifuatilia beef zake za ujinga na hawana mambo. Ni kupasha, wanapashana kingoma.
Siko sawa, si hivyo ndo wasanii wanainuka.
Si?
Alimpasha nini? Hizo ati ya jamaa anavaa sweatpants na timba za yellow.
Mambo ni.
Lakini alikuwa anamsaidia kunini hii cloth line ya Kali. Unajua Kali ako na manguo zake siku hizi, hizo ma sweatpants, ma sweatshirt
Na shirt sweat.
hizo alikuwa nikaa anamsaidia kumarket. Sasa unaona vile ameongelea. Sasa watu wengi wamepata kuijua sasa. Ah. Sasa pia Kali utaona sales zake zitaongezeka. Kaa tu wanaongeanga chini ya maji, wanasema haya mafala hata tuende na hii leo. Bado msanii mdeadly ametoa doba.
Nani?
The best rapper in Kenya, Diana B.
Ni gani? Ah, Diana B anajita ana bibi ya tajiri.
Bibi ya tajiri mzee.
Eh, bibi ya tajiri na bwana ya tajiri walikuwa na scene.
Hiyo ngoma unaionaje? Hiyo ngoma ni kali. Ah, hiyo ngoma ni kali.
Amejaribu hiyo ngoma anaroga.
Ameshinda wasanii wengi.
Alisema kuna kundule za
Kununuliza mtumba.
ya huyu jamani, huyo mdem Diana B hapo ameenda win.
Eh, wewe ushaifikiria kitu kaa hii eh?
Sifikiria akona mistari saa hii.
Alifikiria, akona mistari.
Diana B jo siku hizi anajaribu.
Sasa shida ni watu wanamdiss na wana view. Na hapo sasa ndio yeye anataka hivi.
Hiyo ndio shida. Yeye ana gain.
Lakini sasa shida alidiss Nyashinski, akadiss Kaligraph, akadiss Rabbit eh, si ndio?
Kwa hiyo ngoma. Kwa hiyo ngoma.
Jodo vida kinarua picha zao
Hiyo ngoma unajua sijaisikia yote. Nimesikia hiyo nini? Nimesikia ako ka line na chorus.
chorus.
Natafuta hiyo ngoma leo nisikie.
Hiyo ngoma ni kali. Umesample ile ya Isa ile sare. Wewe unaona kama kuna watu wanasema ati hata Isa penye yako jua amezunguka kwa kaburi.
Kwani
Juu Diana B ametumia wimbo yake vibaya. Lakini mimi naona hiyo ameitumia vizuri. Juu amerudisha Isa kwa nini? Amemrudisha. Watu wamekumbuka watu hata wako wanajua hiyo ngoma yake ya sare.
Kuna watu wako wanajua Isa wakasikia.
Na kuna watu wameenda wakaisikia tena. Na familia Isa imepata hiyo do. Big up Diana B, jo collab hapo. Msanii hapa anaitisha collab. Hapo udai collab.
Kolabo hapo Diana B.
Iko kali. Uliona huo feel?
Phil Karanja Phil director jo ameamua kutu introduce ya mpoa.
Sasa wewe jua inasemekana aje huo mpoa ni best ni huo mpoa ni best ya ex wake.
Ani mkase. Anaitwa Mukami.
Ni best ya ex wake. Best ya ule Get actress ule Selina. Sasa watu wanasema ni kama anajaribu kumfilisha ama nini.
Si uongo.
Ati mimi ukiniacha anapita na best yako.
Na huyu Phil director anakuwa, huyu Phil Karanja anakuanga mzee.
Si mzee, ni sura tu ndio mzee.
Azi kwani amepiga 30, si ndio?
Ako late 30s hapo.
Late 30, si ndio? Hiyo miaka imepita ya kufilishana vitu. Hiyo aje Steve Simple Boy.
Ah, guys Steve ako na miaka ngapi? Sasa Steve na una ni mzee.
Steve kwa Steve ni sura yuko mzee.
Steve mimi sijui lakini Steve unajua unasema hajafika 30.
Walai.
Eh.
Huyu ndugu yenyu Mluhya naye ako na highlights mingi.
Na ni Mulamwa.
Sijui tutamfanya aje.
Ah, Mulamwa ako sawa. Unajua Mluhya akipataga pesa, kitu inakuwa imebaki sasa ni kuoa. Atakuwa hata na bibi 15. Hukuona hata nani Oparanya aliintroduce bibi mwingine.
Na Mjaka Mfine by the alisema, by the way umeongelea story ya kwa Mjaka Mfine. Alisema aliibiwa nini ta wig. Na hao vijana, ati hao vijana walimwibia wig ya 17,000.
Sawa hivi.
Hao vijana wa tao.
Ndege sasa. Wewe unafanya nini? Sasa wiki ya 17,000 wa vijana watapeleka wapi?
Ati walimcha hiyo wig.
Tuna surprise manzi yako. Mwenye ameiba.
Hao vijana wadogo.
Mwenye ameiba.
Si ni hao vijana wakuta hao mo.
Watu wengine hata wajaibiwa wanasema tu wameibiwa.
Anasema hao. Ati tu vijana tudogo ndo tuko CBD.
Acha wache ujinga.
Walimuibia wig ya 17,000.
Huyo anatafuta tu simpa.
Eh, huo ni story yako na cha upuzi.
Agogo jo mtaenda mazishi Kongo ilifanyika.
Jika ilifanyika. Eh, ati alikuwa msanii wa gospel.
Wanasema huyo boyfriend yake ndo alimmada.
Sasa boyfriend wake anamada juu ya nini?
Si ilikuwa food poisoning?
Sasa ndio nini ifanyike? Achukue hizo doa ama
Ndo hii kifaa yake ilikuwa food poisoning. Sasa watu wanasema ni bwana wake.
ama alikuwa amemwandika ama alikuwa amemwandika kwa will.
Huwezi elewa juu huyu mdem pia alikuwa na do sana.
Alikuwa na do
Hizo ngoma zake zilikuwa zinasikika sana.
gospel. Najua hao watu walikuwa na
Unajua gospel, yeye alianza kuimba kitambo.
huyo mimi lakini hata sijui ngoma yake hadi moja.
Hadi mimi sijui, lakini nilifuatilia tu story yake nikaona ameanza kuimba kitambo.
Eh,
Juu ngoma zake pia ziko na maviews bado. Sasa swali ni wanaingilia huyu mtu wake. Na mtu wake anakaa Mgaza.
huyo kijana kuna kitu alikuwa anatafuta hapo. Ameomoka, tuko sure atatoka na do.
Eh. Alafu sasa Gachagua anasema aje man?
Gachagua DCP na watu wameanza kutoroka.
Shida ni gani?
Sijui ati leadership hizo ma position venye watu wamechaguliwa.
Mm.
Kuna venye haziko transparent.
Na mimi nauliza aje?
Transparent.
Rudi kwa hiyo story ya Mluhya wenyu. Huyu ni mtu wake ama ni bestie?
Sasa si Mulamwa anakuwaga tu na mabesti. Sikia sikia sio utaona mimba tu. Tena aache tena mwingine aende. Nakwambia Mluhya akipata pesa ni kitu mbaya.
Amefungua hadi Facebook account yake.
Mluhya akipata pesa ni kitu mbaya. Hamtakaa na amani. Wasichana wenyu. Ngoja uone huu miezi 2 usikia kwa na mimba. Azae kiasi kiasi aachwe. Tena ende mwingine.
Ah, umeza Mluhya naye hapana.
Waluhya wana tabia mbaya huku hivi. Ndio
Na story ya Komanda kuliendaje?
mimi sijui, nasikia tu kwa maana na trend.
Komanda anasikia alituma 20,000 mara mbili.
Ati alituma ya kwanza ikuleta jina.
Komanda anasemaje? I attended Rema Fest. Feast. Ni feast ama ni fest?
Ni si.
Rema Feast. Airtel number was provided for offering. Akatuma 20,000. The M-Pesa confirmation did not come through immediately. Akasema labda ikuenda. Akatuma ingine. Sawa.
Eh,
Moments later, meso mbili zikakam. Sawa. Akashindwaje? Hii 20,000 ata approach nani arudishiwe?
napenda kurudishiwa sadaka. Kwani sadaka hiyo rudi?
Sasa mtu wake akamwambia aachane naye iende, lakini namuuma mbaya.
Eh.
Aenda kwa upuzi.
Komanda juu
Angalia message.
Rema Fest, rudishieni Komanda 20,000. Rema Feast, watu wa Rema Feast.
Ah, sadaka irudingi. Kwani yeye watu wangapi wametuma sadaka kwa kanisa yake mara mbili na yarudishagi?
Sadaka hizi rudi.
Azoee tu hiyo. Achi achi hiyo.
Pastor Ng'ang'a anasema
Na hiyo Rema Fest ilikuwa ya nani hiyo?
ni ki festival kia hizi mashule, hizi machachi za zinaitangwa aje hizi? Ni hizi machachi za Pentecostal. Church tu hizi machurch tu fulani fulani tu zipatana pamoja.
Oh. Na watu walijaa.